Hukumu ya mauaji ya mwanamuziki raia wa Jamaica Vybz Kartel na washirika wake zaidi ya mwongo mmoja imefutiliwa mbali, huku mahakama ya London ikitoa uamuzi kwamba jaribio ya kuwaonga mahakama yalimaanisha kuwa hukumu hiyo haikukuwa salama. Bingwa huyo wa dancehall mwenye umri wa miaka 48 alihukumiwa kifungo cha maisha jela mwaka wa 2014 kwa mauaji ya Clive Lizard Williams katika kisiwa cha Caribbean. Rufaa yake iliyofaulu ilisikilizwa na baraza la mawaziri huko London. Ilisema kwamba juri aliyeshtumiwa kwa kujaribu kuwaonga wengine alipaswa kutupiliwa mbali na kesi yake. Mamlaka nchini Jamaica itaamua iwapo kesi hiyo itasikilizwa tena. Mwanamuziki huyo wa jina halisi Adidja Palmer ni mmoja wa wasanii maarufu nchini Jamaica na dunia kwa ujumla, na ameshirikiana na wasanii kama vile Jay-Z na Rihanna. Kesi yake ya siku 64 ilikuwa moja ya kesi ndefu zaidi katika historia ya nchi ya Jamaica na ilimalizika kwa Kartel kuagizwa kutumika kifungo kisichopungua miaka 35. Baadaye ilipunguzwa hadi miaka 32 na nusu jela. Kesi ilisikizwa kwamba mwathiriwa ambaye anajulikana kama Clive Williams maarufu kama Lizard na mwanaume mwingine ambaye anajulikana kama Lamar Chow walipewa bunduki mbili zisizokuwa na leseni za Kartel kwa ajili ya kuhifadhiwa. Waliposhindwa kuzirejesha kwa wakati uliokubaliwa, waendesha mashtaka walisema waliitwa nyumbani kwa Kartel mnamo Agosti mwaka wa 2011. Mshtakiwa mwenza Lamar Chow aliambia mahakama kuwa walishambuliwa na kitu cha mwisho alichoona ni Clive William ambaye hakuonekana tena akiwa hai, akiwa amelala chini na kupoteza ufahamu. Nyumba iliteketea siku kadhaa baadaye na mwili haukupatikana tena. Vybz Kartel na washukiwa wengine ambao wanajulikana kama Sean Campbell, Kahira Jones na Andre St John walikuwa wamesisitiza kutokuwa na hatia tangu kesi ya awali. Kusikizwa kwa rufaa mwezi uliopita mbele ya The Privy Council, ambayo ni mahakama ya juu zaidi ya rufaa nchini Jamaica na nchi nyingine za Jumuiya ya Madola, ilikuwa fursa yao ya mwisho ya kutengua uamuzi huo. Wakitoa uamuzi wa baraza hilo, jopo la majaji lilisema kuwa jaji aliyeshtakiwa kwa kujaribu kuwaonga wajumbe wenzake hakuondolewa. Hakimu aliwaacha wabaki kwenye kesi na wawe na sauti katika hukumu za mwisho. Wanaume hao pia walikuwa wamedai kuwa majaji walitumwa kufikia uamuzi mwishoni mwa mchana na kuwaweka chini ya shinikizo lisilofaa kufanya hivyo. Pia walikuwa wamedai kuwa ushahidi muhimu wa simu ya rununu, ujumbe mfupi wa maandishi unaodaiwa kutumwa kutoka kwa simu ya Kartel uliowasilishwa mahakamani ulipatikana na kukiuka miongozo. Hata hivyo, jopo hilo halikutoa uamuzi kuhusu masuala hayo, likiona kwamba madai ya hongo pekee yalikuwa mazito kiasi cha kutupilia mbali hukumu hizo. Vybz Kartel anajulikana duniani kote kwa vibao vikiwemo Clarks, Romping Shop na Summertime, na mafanikio yake yalimpelekea kuzindua mistari ya viatu, pombe na kondomu. Mwimbaji huyo raia wa Jamaica pia alikuwa msanii wa kwanza wa dancehall kuigiza katika kipindi chake cha uhalisi cha TV ambayo inajulikana kama Teacher's Pet. Katika ulimwengu wa aina ya mziki wa dancehall, Vybz Kartel, jina lake halisi Adidja Palmer, anachukuliwa kuwa mmoja wa wasanii wakubwa kugusa mikrofoni. Kwa miaka mingi, Vybz Kartel ameibua vibao vingi kuanzia Romping Shop hadi Homa. Licha ya Vybz kufungwa tangu mwaka wa 2011, msanii huyo amekuwa na majukumu la kutengeneza vibao vingi ambavyo vimeshika nafasi ya kwanza kwenye chati na kuchukuliwa na wasanii wa hip hop Na R&B kutoka kwa Beyonce hadi P Diddy. Ingawa ushawishi na usanii wa Vybz Kartel umetawala katika nafasi ya dancehall, baadhi ya mashabiki bado wamechanganyikiwa kuhusu kwa nini yuko gerezani. Walakini, mashabiki wanashikilia kutoamini kwamba Vybz Kartel ataonja uhuru mapema zaidi kuliko tarehe yake ya kutolewa. Baada ya yote, kumekuwa na maswali kuhusu uhalali wa ushahidi uliotumika kumtia hatiani nyota huyo, kutoka kwa ujumbe wa maandishi ulioshirikiwa kwenye simu na udaiwa ya Vybz Kartel hadi nyenzo za kanda ya video. Tukimalizia, timu ya wanasheria Vybz Kartel imekuwa ikifanya kazi kwa bidii tangu kufungwa kwake ili kupata rufaa chanya. Mahakama ya rufaa ya wanachama watatu iliongozwa na Dennis Morrison ilitupilia mbali rufaa ya Vybz Kartel na watatu walioshtakiwa pamoja katika maoni ya kurasa 235. Jopo hilo lilishiriki kwamba hukumu ya Vybz Kartel itathibitishwa kwa kuwa kesi hiyo ilitokana na ushahidi wa kimazingira na wa moja kwa moja, ingawa mwili wa mwathiriwa haujawahi kupatikana. Pia jopo hilo lilishiriki kwamba matokeo ya hatia yaliyotokana na mahakama kuzingatia ushahidi wa mwendesha mashtaka wa mpango ulioratibiwa pamoja na ushahidi wa kiufundi na ushahidi wa mashahidi, kulingana na Billboard. Kwa mujibu wa jarida la Dancehall Mag, jopo hilo baadaye lilisema kwamba hukumu zilizotolewa na Jaji Campbell huenda zilikosea, kwani haukuzingatia muda ambao wanaume hao walikaa gerezani wakisubiri kusikilizwa. Kutokana na hali hiyo, kila mshtakiwa alipunguziwa kifungo cha miaka 2 na miezi 6. Hii ni sauti ya mjomba Nite Fazulu wa Habari 254, na usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Boli TV pale YouTube, ndiyo angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.